Benki kama benki mmefanya kazi mzuri sana kwa kuisapoti serikali utoaji wa mikopo. Leo serikali tunafanya utaratibu wa kuwasajili wajasiriamali wadogo ambao kwa kweli wao ndio wanaathirika sana kwa kukosa mitaji. Sasa benki ndio kimbilio la hao wajasiriamali wadogo, vijana hawa machinga, mama lishe, baba lishe na wote wanaofanya biashara ndogo ndogo. Pale ambako anataka kuanzisha mradi wa shilingi milioni 1 inakuwa shida kuzipata. Pale ambako anataka kuanzisha uchimbaji mdogo lakini anahitaji mtaji wa kununua sururu, jembe kwa shilingi milioni 1 2, anakosa mtaji, anashindwa kuchimba. Sasa hawa tusipowapa mitaji, hatimaye wanatafuta mahali pa kupata fedha kwa shortcut, jambo ambalo linaleta athari kwa jamii. Kwa hiyo ushiriki wenu katika kutoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa inatupa faraja sana kama serikali, na hasa mfumo wetu wa kuhamasisha kila mmoja afanye kazi na imletee tija. Nyie ndio mnatuunga mkono. Ule mtaji unamfanya aweze kupanga vizuri, aanzishe biashara yake, biashara aisimamie vizuri, mapato yake apeleke benki, yaratibiwe vizuri, aweze kurejesha mkopo na faida aendelee nayo. Serikali imefanya kazi kubwa ya kuhamasisha kilimo na tumeenda hatua ya kusimamia na masoko yake. Malengo yetu ni kwamba mwananchi wa kawaida ambaye yuko kijijini aweze kuona umuhimu wa kilimo ambacho serikali inasimamia masoko, lakini tusingependa fedha anayoipata kwenye masoko haya aweke ndani ya nyumba. Riski ni nyingi, kuna kuliwa na mchwa hizi noti, lakini pia kuna wizi unaoanza kwenye ngazi ya familia. Miaka hii ya elektroniki tunataka mtu aweze kuweka fedha benki, lakini azitumie akiwa kijijini, zikiwa kwenye jengo kwenye benki. Na tumeanza kuona pia mabenki mmeanza kuboresha mifumo ya kielektroniki ya kuweka na kutoa fedha. Kwa hiyo mmeturahisishia sana namna ya uhifadhi, mmetuhakikishia sana usalama wa fedha ambayo tunaiweka kwenye benki zetu. Kwa hiyo wito wangu, huduma hii ipanuliwe, iende mpaka vijijini, wananchi wajue umuhimu wa kuweka fedha benki, lakini waone umuhimu sasa wa kuwa wanachukua fedha kadiri anavyoitaka, sio kutembea na lundo la fedha mahali pote kwa hofu ya kuibiwa nyumbani. Atembee na kadi, atembee na simu, anahitaji fedha atatoa benki, anaingiza kwenye simu, anaenda dukani, analipa kwa simu. Hiyo ni teknolojia ambayo sasa nataka tuifikie. Kwa NBC, panueni wigo.